Ya Kenya Kwanza katika mahakama ya kimataifa. Gachagua amewaagiza wabunge wanaomuunga mkono wakiongozwa na mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kuweka jopo la wanasheria ambalo litawasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ICC dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kosa la uhalifu dhidi ya wanadamu. Gachagua pia anadai kuwa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki sasa limeibuka tena.
Naibu Rais aliyebanduliwa Geoffrey Rigathi Gachagua ameendelea kushambulia serikali.
Tungetaka kuuliza kanisa yetu ya Catholic and other churches to speak out. History is repeating itself. In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed.
Gachagua anadai kuwa genge la wahalifu la Mungiki lililopigwa marufuku baada ya kuwa donda sugu eneo la Mlima Kenya limefufuliwa tena.
That gang, na huyo kiongozi wa hiyo gang alikuwa kijana mdogo then, kaitwa na Moi akaambiwa aunde hiyo kikundi. Is the same leader alikuwa hapa on 31st. Same. That gang, father, descended on the people of this region with brutal efficiency. They beheaded people, circumcised our women. Years later, history is repeating itself. Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy.
Gachagua hivyo basi ametoa wito kwa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuanza upelelezi mara moja na kuchukua hatua dhidi ya wahusika wa uhalifu dhidi ya binadamu.
Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back.
Hili jambo ingine ambayo inafanyika ya kuteka nyara vijana wetu. Tulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wah with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro.
Wale ambao wamekosea, sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani, hajui mtoto wake ako wapi for a month, hawezi kuwa na amani. Hiyo sheria iko, wacha nao judiciary wafanye yao. Mtoto akija mbele yako kama amekosea na sheria iko.
George Maringa, TV47, Nairobi.